Nyingine kuomba ridhaa kwa wananchi wa kata Lubonde kwa ajili ya kuendelea kuwatumikia na kuendelea kushirikiana na wenzangu na serikali kwa ujumla kama ambavyo nimekuwa nikifanya miaka 5 iliyopita. Ikumbuka kuwa kata hii kwa mara ya kwanza wakati naanza kuwa diwani kwenye kata hii, kimsingi kulikuwa na changamoto nyingi, na changamoto haziishi kwa wakati mmoja. Nimeshirikiana na wenzangu wataalamu wa kata hii, ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, na kuhakikisha tunafika hapa ambapo tumefika. Na kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita nimepata ushirikiano mkubwa sana. Ikumbuka kata hii wakati mimi naanza kuwa diwani 2021, mapato tu ya halmashauri kwenye kata hii ilikuwa izidi milioni 12 kwa mwaka. Lakini leo tunazungumza milioni karibu 90 mpaka 100 kwa mwaka. Kwa ni hatua kubwa sana tumeipiga kutokana na ushirikiano mkubwa ambao nimepata kutoka kwa watendaji wa vijiji, kwa mtendaji wa kata na viongozi wa vijiji na wananchi kwa ujumla. Na ikumbuka kata hii imeanza 2012, lakini hatukuwahi kuwa na sekondari na hatukuwahi kuwa na madarasa mazuri. Lakini leo tunavyozungumza zaidi ya bilioni 5 na kidogo, karibu bilioni 5 na kidogo zimeingia kwenye kata hii ndani ya miaka 5. Na tumefanikisha kujenga sekondari, tumefanikisha kujenga shule za msingi, madarasa, barabara, tumepata mifugo na kadhalika. Sasa nimeomba ridhaa tena kuona basi pengine kuna vitu vichache ambavyo havikukamilika kipindi cha nyuma. Basi pengine kwa kipindi hiki tunaweza tukavikamilisha kama sio kuvisogeza mbele. Vipaumbele viko vingi, lakini tumeona kipaumbele cha kwanza kabisa kwenye kata yetu iwe kwanza ni miundombinu ya barabara. Tujaribu kuifungua kata yetu, tumeanza kuifungua lakini haijafunguka vya kutosha. Tumeona tuifungue zaidi kata yetu kwa barabara. Umeona kule Kiombo kwenda Lutemaruchi, umeona kule Masimbwe kwenda Lusala, sasa hakujakamilika. Ni lazima tukamilishe. Hicho ni kipaumbele changu cha kwanza. Lakini kipaumbele changu cha pili ni elimu. Elimu ndo msingi wa kila kitu. Unajua hii kata iko center. Umeona hapa ni center, unaenda Liganga, unaenda Mchuchuma. Watu hawa wanahitaji elimu ya kutosha ili tusije tukawa wasindikizaji wa wenzetu wakiwa wananufaika na migodi yetu iliyoko kwenye maeneo. Sasa mimi nimejipanga kuhakikisha kwanza tunawaelimisha wananchi wetu, kuwapeleka watoto wao shule wasome, ili baadaye tusije tukawa wasindikizaji. Lakini kipaumbele changu cha tatu ni kuhakikisha tunahamasisha wananchi wetu kuwa na uchumi wao mtu mmoja mmoja. Kuwa na uchumi wao mtu mmoja mmoja. Kuwa na uchumi mtu mmoja mmoja sio kuchukua fedha mkononi au mfukoni mwako na kuwapa watu. Ni kuhakikisha unawatengenezea mazingira mazuri, hususan kwenye masuala ya kilimo, mifugo. Basi mtu akipata mazao vizuri, akapata soko la kutosha, maana yake umemtengenezea uchumi mzuri. Na uchumi hautengenezwi tu, uchumi ni mipango. Lazima utengeneze ushirikiano mzuri na wenzako, viongozi wa serikali, mkurugenzi, mheshimiwa mbunge na viongozi wengine mbalimbali. Kwamba kwenye wilaya hii kata pekee yenye viwanda ni kata ya Lubonde. Ndio unakuta kuna viwanda hata vinavyofanya kazi viwili, lakini kuna viwanda zaidi ya 4 vitakuwepo hapa. Sasa nini mkakati wangu kwa wananchi wa Lubonde? Mkakati wangu kwa wananchi wa Lubonde, kama ambavyo nimesema mwanzo, kipaumbele cha elimu ni kipaumbele namba 2. Kwamba tuende tukawape elimu, tukawaelimisha wananchi wetu wajiandae kwa mambo mengi, ikiwemo kuwapeleka watoto wao shule, kuhakikisha hii migodi inayoanzishwa ndani ya kata yetu wanufaika wa kwanza tuwe ni sisi na sio wageni. Mgeni aje baadaye, lakini tuwanawahamasisha na tuendelee kuhamasisha wananchi wetu kuhakikisha wale wanaoishi nje ya kata ya Lubonde wanarudi ndani ya kata hii ya Lubonde, kwa sababu fursa ziko hapa nyumbani, na huko wanakoishi pengine wanaishi maisha ambayo sio mazuri. Warudi hapa nyumbani kushirikiana na wao wageni waliopo ili kuhakikisha tunalisongesha gurudumu la maendeleo mbele. Hicho ndicho ambacho nakifanya na nimeshaanza kufanya na nitaendelea kukifanya.